We are very unhappy, I am, with Russia, but we'll discuss that.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani itaiwekea Urusi ushuru mbaya sana ambao haijawahi kuiwekea hapo mwanzo ikiwa hakutakuwa na mpango wa kumaliza vita na Ukraini ndani ya siku 50. Katika mkutano uliofanyika ndani ya ikulu ya White House na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, Rais wa Marekani amesema anataka kuona vita vya Ukraini vikimalizika, kwani nasikitishwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Tangazo hilo la jana Jumatatu limeashiria mabadiliko makubwa katika sera ya Marekani, ikiwa ni wiki kadhaa tu zimepita tangu Pentagon kutangaza kuwa itasitisha usafirishaji wa silaha kwenda Ukraini. Trump ameonekana kukasirishwa na rais wa Urusi Vladimir Putin na kusema anatumai kuwa kuipatia silaha Ukraini kunaweza kumaliza haraka uvamizi wa Urusi wa zaidi ya miaka 3 nchini Ukraini. Akiwa ameketi na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa anasikitishwa na Putin na kwamba mabilioni ya dola za silaha za Marekani zinaenda Ukraini. Tunatengeneza silaha za hali ya juu na zitatumwa kwa NATO, Trump alisema, akiongeza kuwa washirika wa NATO wa Washington watalipia. Silaha hizo zinajumuisha makombora ya ulinzi ya anga la Ukraini, aliongeza Trump. Tuna nchi moja ambayo ina wanajeshi wazalendo 17 wanaojiandaa kusafirishwa kwenda Ukraini, lakini tutafanya makubaliano ambapo hao wazalendo 17 wataenda kwenye maeneo ya vita. Trump aliongeza kuwa ikiwa Putin atashindwa kutia saini mkataba wa amani na Ukraini, nitahakikisha namwekea ushuru mkali na wa juu sana, ikiwa ni ushuru wa 100%. Tutakuwa tunatoza ushuru wa pili wa 100%, Trump alisema. Ikiwa hakuna mpango wa kumaliza vita ndani ya siku 50, vitu ni rahisi sana tu, tunaweka tu ushuru wa 100%. Tishio la kuweka kile kinachoitwa vikwazo vya pili kwa Urusi, ikiwa litatekelezwa, itakuwa mabadiliko makubwa katika sera ya vikwazo vya Magharibi. Wakati wote wa vita, nchi za Magharibi zimekata uhusiano wao wa kifedha na Moscow, lakini zimesita kuchukua hatua ambazo zingeizuia Urusi kuuza mafuta yake mahala pengine. Hilo limeruhusu Moscow kuendelea kupata mamia ya mabilioni ya dola kutokana na usafirishaji wa mafuta kwenda kwa wanunuzi kama vile China na India. Wabunge kutoka pande zote mbili za kisiasa za Marekani wanashinikiza kuwepo kwa muswada utakaoidhinisha hatua hizo, zikilenga nchi nyingine zinazonunua mafuta Urusi. Mswada huo utampa Trump mamlaka ya kutoza ushuru wa 500% kwa nchi yoyote itakayoisaidia Urusi, huku viongozi wa chama cha Republican wakisubiri Trump awape idhini ya kupiga kura ili kupitisha hilo. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisema kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Telegram kwamba alizungumza na Trump na alimshukuru kwa utayari wake wa kuiunga mkono Ukraini na kuendelea kufanya kazi pamoja kukomesha mauaji na kuanzisha amani ya kudumu na ya haki. Zelensky aliongeza kuwa alikuwa na mazungumzo yenye tija na mjumbe wa Trump Keith Kellogg mjini Kiev jana Jumatatu kuhusu kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraini, utengenezaji wa silaha za pamoja na ununuzi wa silaha za Marekani kwa kushirikiana na nchi za Ulaya. Tunatumai kwa uongozi wa Marekani, Moscow itaacha inachokifanya, kwa sababu ni wazi kuwa Moscow haitaacha kama haitazuiwa kwa nguvu, Zelensky alisema kwenye mtandao wa Telegram. Trump alichukua madaraka kwa ahadi ya kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraini ndani ya masaa 24 na akatafuta maelewano na Moscow, huku akizungumza mara kadhaa na Putin. Utawala wake umejiondoa kutoka kwenye sera za kuunga mkono Ukraini kama vile kuunga mkono wanachama wa Kiev katika NATO na kuitaka Urusi ijiondoe kutoka eneo lote la Ukraini. Trump pia aliwahi kumshutumu Zelensky kwa kurefusha vita na kumuita dikteta. Lakini mpaka sasa Putin hajakubali mapendekezo ya Trump ya kusitisha mapigano bila masharti ambayo yaliidhinishwa Kiev. Na katika siku za hivi karibuni Urusi imezindua mamia ya ndege zisizo na rubani kushambulia miji ya Ukraini, jambo linalomkasirisha zaidi rais wa Marekani. Huko Kiev, wa Ukraini wanalitazama kwa uangalifu tangazo la Trump kwa Urusi kama ujumbe thabiti wa msaada kutoka kwa Marekani. Naye kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema katika taarifa yake ya jana Jumatatu kwamba Trump amechukua hatua muhimu leo na kwamba amemhakikishia kiongozi huyo wa Marekani kwamba Ujerumani itachukua hatua muhimu katika jukumu hilo. "Tunafanya hivi kwa maslahi yetu," Merz alisema, akiongeza kuwa Ujerumani bado inafanya kazi na washirika wake katika mpango huo. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya pia alisifu tangazo la Trump kama hatua chanya. Kwa upande mwingine, siku 50 ni muda mrefu sana ikiwa tunaona kwamba wanaua raia wasio na hatia kila siku, Kaja Kallas aliwaambia waandishi wa habari huko Brussels, na kuongeza kuwa kwa hivyo ni wazi kwamba sote tunahitaji kuweka shinikizo zaidi kwa Urusi kutaka amani. Ni vizuri kwamba Wamarekani wamechukua hatua hiyo mapema. Hii ni Msasa Media.